Mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar pamoja na viongozi wengine wa baraza hilo wilaya na shehia wamefanya ziara ya kutembelea baadhi ya miradi ya maendeleo iliyotokana na baraza hilo katika maeneo ya wilaya ya Kati ikiwemo Kidimni, Koani, Kiboje, Mwembe Shauri, Jendele na kadhalika. Katika ziara hiyo, mwenyekiti huyo ametembelea mradi wa kuku eneo la Kidimni na kufahamu namna mradi huo unavyoendeshwa na Baraza la Vijana Shehia ya Kidimni, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mmoja kati ya vijana wanaosimamia mradi huo, Khamis Ali, amezungumza kwa niaba ya wenzake na kusema kuwa bado wanahitaji msaada mkubwa kutoka kwa wafadhili na serikali licha ya kuwa tayari mradi huo unaendelea vizuri ambao tayari umetimiza wiki 3 tokea kuanzishwa kwake.
Kutokana na mradi kwamba jinsi gani tumeupata huu mradi, tumeupata kwa kupitia Wizara ya Vijana Zanzibar. Ahidi kwamba watatuletea kuku, lakini kuku wenyewe kwamba broiler, lakini sisi tulicrash tukasema bora tupate layers kutokana na changamoto za broiler. Broiler kidogo wana usumbufu katika soko. Kwa hiyo tunashukuru wametuletea, na toka watuletee wana wiki 3 ambayo ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 11 2020. Sasa hivi tunapozungumza wiki 3 hii kuku 40 ndio walokatika, walokufa maana yake. Kwa hiyo sasa hivi wamebakia kuku 360. Kwa maana hiyo kutuletea kuku si kama kuku peke yake, wametuwezesha na chakula. Wametuletea chakula vipolo 5, na jana tumeenda kuchukua polo nyingine 15, 10. Kwa hiyo kule zimebakia polo nyingine 5. Kwa maana zilikuwa zile polo 30, lakini tulipopeleka ripoti kwamba kidogo tumepata changamoto ya kuku kufa, tumezipunguza zile polo kutokana na idadi yale kuku waliokufa.
Naye Saada Ramadhan Khatibu, katibu wa Baraza la Vijana Shehia ya Kiboje Mwembe Shauri, amezungumzia mradi wa ufinyanzi waliouanzisha katika shehia hiyo mwaka 2016 na kuzungumzia faida walizozipata tokea kuanzishwa kwa mradi huo.
Mradi wetu huu tumeuanzisha tokea ilipoanzishwa mabaraza ya vijana shehia 2016, na tumeanzia tokea 2016 tunaenda nao mpaka hivi sasa, na ndipo tunaendelea nao, na msaada pia tumepata kwa mkuu wa wilaya, ndio wanaotupa huu msaada wa kutuwezesha hii biashara yetu. Alitupa msaada wa 100,000 wa kununua udongo na vifaa hivi kama mfano hivyo rangi hizo za kupakia na mambo ya kununulia manini haya makumbi ya kuchomea, manake tunapata shida. Tumefaidika sisi wenyewe kwa sababu tunapouza tunagawana nusu, tunafanyia biashara nyingine, tunafanyia kama mfano wa kilimo, tunataka tuanzishe mambo ya kilimo, na tulifanya kilimo cha kupanda matango na tukavuna. Kwa hiyo zile pesa tulichukua katika hizi hizi za mikungu tukafanyia hicho kilimo, na pia tunapata kusaidiana, yani tunapata kukopeshana kufanyia yale mahitaji yake mtu maalum.
Pamoja na hayo, mwenyekiti huyo pamoja na viongozi wengine wa baraza hilo wamefika eneo la fukwe ya bahari ya Chwaka na kukutana na baadhi ya watu wanaofanya shughuli za uvuvi ili kujua changamoto zao zinazowakabili katika shughuli yao hiyo na kuzifikisha sehemu husika kwa lengo la kupatiwa ufumbuzi.
Watu wa Chwaka kaamka anajifahamu, si wakubwa si wadogo, wote wana shughuli zao, lakini tuna changamoto, hatuwezi serikali hizi zilokuweko madarakani kutushughulikia. Unaona matatizo yetu, tunavua samaki, kuna wakulima wanalima juu huko, tunapata mapato yetu kwa mujibu wa riziki hizi za Mwenyezi Mungu, lakini tukipata samaki walio wengi hatujui wapi tukawauze. Soko letu hili hapa tunauza, tunasafirisha, tunapeleka mjini, tunasafirisha, tunapeleka wapi Mpapa, ili kukidhi mahitaji yetu. Je, serikali hii imejipanga panga vipi na kutusaidia sisi?
Akitoa majumuisho ya ziara hiyo, mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa Khamis Kheri Makoti amesema serikali ya awamu ya 8 Chini ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, imekuja kufanya kazi na kuleta maendeleo kwa taifa kwa ujumla kwa kushirikiana vyema na vijana, pamoja na kugusia suala la uchaguzi wa viongozi wa baraza hilo unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu, ambapo amesema baraza linahitaji mabadiliko na kuendeleza baraza hilo pale ambapo wengine wamelifikisha.
Kweli katika ziara yetu, kwanza, ndugu vijana wenzangu katika wilaya hii ya Kati, ziara yetu imekuwa na malengo makubwa yafuatayo. Moja, tumekuja kuamsha ari na hamasa ya vijana wa wilaya ya Kati wafanye kazi. Maanake hii ziara inakwenda nchi nzima. Tukitoka wilaya ya Kati tutakwenda katika wilaya nyingine. Hilo lengo moja, kwa sababu tumeona vijana wengi hawafanyi kazi ipasavyo, na serikali ya awamu ya 8 imekuja katika kufanya kazi, haikuja kulala. Ajira 300,000 zilizoahidiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi haziwezi kutekelezwa kama vijana hatujawa serious. Sawa. Lakini chengine, ziara yetu ilikuwa na lengo ya kufanya utafiti mdogo katika maendeleo yenu ya miradi ambayo mko nayo na kujua changamoto. Ndio maana tumeona na tutaandika ripoti, tutaipeleka mpaka kwenye wizara, na waziri atakayeingia, tunawaahidi vijana, narudia, waziri atakayeingia wa wizara ya vijana mara hii yoyote, akirudishwa yule yule au mwingine, tutamuona na tutamkabidhi ile ripoti, kumkabidhi ili kujua sasa vipi anaanza na ile ripoti yetu ambayo tumeanza nayo sisi hapa. Lakini chengine, mimi kama mwenyekiti wa baraza la vijana Zanzibar pia nimekuja kuwaeleza vijana tunakwenda kwenye uchaguzi wa baraza la vijana Zanzibar, na uchaguzi huu tunataka mabadiliko. Baraza la vijana tulioundiwa sisi, tulilolianzisha sisi, tulilogombea sisi, mie nikawa mwenyekiti, ni baraza lililokuwa na shida kubwa sana. Vijana hawakuchangamka sana, vijana wachache ndiyo champion. Na mimi natamani niwape vyeti vijana champion. Baadhi ya vijana champion itabidi tuwape vyeti, kwa sababu wako vijana kwenye wilaya wametoili, wamepata tabu, kama wao wanaonekana kila siku wanapambana. Tuna vijana kwenye shehia ndo hao hao, tuna vijana kwenye taifa ndio hao hao. Sasa tunataka baraza lijalo wafanye kazi wote, wafanye kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo nawaahidi na nawaomba vijana watakaogombea kuchukua fomu wasije wakaja wakala ubuyu, wasije wakaja kwenye baraza la vijana wakaomba chai tu, wasije wakasema mbona maendeleo hakuna, wakayasubiri. Tunataka watu watakaoibua fursa kubwa, isije ikawa tena baraza la makoti bora. Nataka liwe bora kuliko la kwangu mara 10, niwe na furahi nikitazama kwenye TV.
Hii ni ziara maalumu ya mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar wa miradi ya vijana chini ya Baraza la Vijana pamoja na viongozi wengine, na miradi mingine ambayo ametembelea ni mradi wa redio jamii Kati FM, mradi wa Greenhouse uliopo Koani. Nikiripoti ni mimi Sadam Saif kutoka hapa Zanzibar Cable TV Media.